Barua mstari wa 35, nao unasema Zaburi 5:5, nao unasema, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Naenda kutaja Ayubu 42 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao unasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Kwa majina naitwa Luis Wafula na mstari wa moja. Zaburi 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili, naye nasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu?
Kwa majina yangu naitwa Nasa. Naenda kusoma kitabu 55 mstari wa 6, Zaburi 55 hadi mstari wa 6. Nao nasema, ningekuwa na mabawa kama njiwa, ningeruka mbali na kujistarehe.
Naitwa Jesse Martin Chamila. Mathayo sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 8, nao wanasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maana watafarijika. Heri wenye upole, maana watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu.
Kitabu cha Zaburi 25 mstari wa kwanza hadi wa tatu, nao unasema: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Tazama, mabaya yaponikaribia, kwani nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, huko utaogopa. Vita vijapotokea na hata hapo na aibu.
Kwa majina naitwa Esther Yesu, naenda kusoma kitabu cha Zaburi 30 mstari wa kwanza hadi wa 3, nao unasema, Ee Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukufurahisha adui zangu juu yangu. Ee Bwana, nilikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu, Ee Bwana, kutoka kuzimu, umenishusha na kunitia miongoni mwa washukao shimoni. Neno la Mungu linasema, ukimwomba Mungu atakusaidia, ukimwomba Mungu atakutimizia. Amina. Kwa jina naitwa Debora Elias, naenda kusoma mstari wa moyo, Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6, nao unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Fimbo yako na gongo lako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Maana yake tutakapopita katika changamoto tusimwache Mungu, kwa sababu Mungu yupo pamoja na sisi, anatuongoza na kutupigania.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Sultana John, naenda kusoma Zaburi 34 mstari wa kwanza mpaka wa nne, anasema: Nitakuhimidi Bwana kila wakati, sifa zako ziwe kinywani, sifa zako ziwe kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, kila masikio akafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami. Tukuzeni Bwana pamoja nami, tuliazimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya madhaifu yangu yote. Yaani, mtafuteni Bwana, mtafuteni Bwana awasaidie kwenye matatizo yenu na matatizo yakimbiliki. Mkimbilie Mungu awasaidie, aokoe, na tumhimidi Bwana kila wakati na tumsifu yeye.
Naenda kusoma Yeremia 33 hadi wa 3, unasema, niite nami.
Nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Naitwa Godwin Emil Musa Manyesha, nitaenda kusoma Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa tatu, na unasema, ndipo ufalme wa Mungu utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano, mstari wa pili, watano hao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Mstari wa tatu, wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitoe na mafuta pamoja nao. Mstari huu unatuelezea kwamba inatakiwa tuwe na mafuta hata Yesu atakaporudi atuchukue, atukute tuwe tuna Roho Mtakatifu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Moses Wilson. Naenda kusoma Zaburi 66 mstari wa kwanza hadi wa nne. Nao nasema, mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote. Mstari wa pili, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake. Mstari wa tatu, mwambieni Mungu matendo yake akishika malindi kwa ajili ya wingi wa nguvu zako. Adui zako watakuja mbele zako kunyenyekea. Mstari wa nne, nchi yote itakusujudia na kukuimbia, nao italiimbia jina lako. Maanake hata kama maadui watakuzingira, usiache kumwacha Mungu. Endelea kuomba, endelea kumtafuta Mungu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lucia Anthony, naenda kusoma kitabu cha Isaya 62 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, nao nasema: kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Israeli sitatulia, na hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na kama tai iwakayo. Mstari wa pili nao nasema, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nalo itaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Mstari wa tatu nao nasema, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Charles. Naenda kusoma Isaya 41 mstari wa kwanza, mstari wa 10 hadi wa 14. Nao nasema, usiogope, kwa maana mimi ni Mungu wako. Usiogope, kwa maana mimi pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Naenda kusoma mstari wa 11. Nao unasema, tazama wote walio na hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, watakuwa si kitu na kuangamia. Mstari wa 12 nao unasema, utawatafuta wala hutawaona, utawatafuta wala hutawaona wale waliofanya vita juu yako, wale waliopigana nao watakuwa si kitu, watakuwa kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Naenda kusoma mstari wa 13 nao unasema, mimi Bwana, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika kwa mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Mstari wa 14 nao unasema, usiogope Yakobo uliye nguvu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitawasaidia, asema Bwana na mkombozi wako, na mkombozi wako ni mtukufu wa Israeli. Amen. Mstari unatuambia kwamba tusiogope tunapopita katika shida, changamoto na kila majaribu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Skovia Yohana, naenda kusoma Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa tatu, naye inasema, Roho ya Bwana i juu yangu, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niweze kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, waliofungwa kutangaza habari za kufunguliwa kwao. Mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, ili kuwafariji wote waliao. Mstari wa tatu,
Kuwaagiza walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina naitwa Nea. Naenda kusoma Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nao unasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mstari wa pili, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litaifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Mstari wa tatu, mataifa yatalilia nuru yako na falme kulilia mwanga wa kuzuka kwao. Neno la Bwana linatufunza hivi. Dunia ya sasa imekuwa giza, mataifa inabidi wajifunze kupitia sisi. Amina.
Kwa majina naitwa Jina Benedict Kalinga, nitaenda kusoma kitabu cha Zaburi sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Na nasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Mstari wa pili nao nasema, akupelekea msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Mstari wa tatu nao nasema, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Amina.
Vya Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma vitabu vya Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jina Benedict Kalinga, tunaenda kusoma vitabu vya Agano la Kale. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Penina Nelson Amisha, nitaenda kusoma vitabu vya Agano la Kale na Agano la Kale. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yuda, Ufunuo. Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Moses Wilson. Ila kusoma vitabu vya Agano la Kale. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezi, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Na kusoma vitabu vya Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana tatu, Yuda, Ufunuo.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma vitabu vya Agano la Kale na vitabu vya Agano Jipya. Vitabu vya Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma vitabu vya Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwana. Naenda kusoma vitabu vya Agano la Kale na Agano Jipya. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Vitabu vya Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Vitabu vya Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Yesu asifiwe. Naenda kusoma vitabu vya Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Yeremia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Nehemia,
Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Ezekieli, Malaki.
Mungu, nitasoma amri ya kwanza. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Nitaenda kusoma amri ya pili. Usifanyie sanamu ya kuchonga wala kuabudu kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usimsujudie wala kumnyenyekea, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nabatiza watenda maovu ya baba zao hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao.
Kusoma amri ya tatu. Nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atamhesabia kuwa mtu hana hatia alitajaye jina lake bure.
Naenda kusoma amri ya nne. Ikumbukeni siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Naenda kusoma amri ya tano, nayo inasema, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala kijakazi wako wala mnyama wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa maana siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo, akastarehe. Kwa hiyo siku ya saba ni Sabato ya Bwana, akaitakasa.
Naenda kusoma amri ya saba, usiue. Naenda kusoma amri ya tisa, usiibe.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma amri ya 10 nayo inasema, usimshuhudie jirani yako uongo. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuunganisha amri 10 zangu Kutoka 20. Mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Usitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Kumbuka siku ya Sabato itakase. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, wala usitamani mke wa jirani yako, wala chochote cha jirani yako. Amina.
Naye alikuwa na makutano, alipanda mlimani. Alipokwisha kuketi, wanafunzi wake wakamjia, naye akafungua kinywa chake akawafundisha akisema.
Heri wale maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri wenye huzuni, maana watafarijika.
Heri wenye upole, maana watairithi nchi.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashiba.
Heri wenye rehema, maana watapata rehema.
Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wazee kisa haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.